Siku ya jana msanii Diamond Platnumz alitimiza miaka 29, na katika kusherehekea miaka hiyo Diamond Platnumz aliposti clip mbalimbali akiwa Wasafi TV, Wasafi Media, anasherehekea pamoja na timu yake. Lakini Diamond Platnumz alikuwa ameshatoa ahadi kwamba akitimiza miaka 29 au siku ya birthday yake atatusurprise na nyumba yake mpya. Basi jana usiku watu walikuwa wanasubiri kwa hamu kweli kuona nyumba ya Diamond Platnumz mpya itakuwaje. Diamond Platnumz ana nyumba South Africa, Diamond Platnumz Tanzania ana nyumba ambayo ipo Madale pale. Na sasa hivi Diamond Platnumz alisema akitimiza miaka 29 basi anataka atimizie miaka hiyo kwenye nyumba yake mpya. Asa moja kwa moja kwenye Instagram mida ya saa moja moja hivi Diamond Platnumz akaposti clip mbalimbali kwenye Insta story zikionesha nyumba yake mpya. Mashabiki pamoja na watu mbalimbali walishangaa uzuri pamoja na muonekano wa nyumba hiyo mpya ya Diamond Platnumz. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza, je, hii ni nyumba ya Diamond Platnumz amenunua au amekodi? Basi kama ilivyo kawaida ya Instagram, peji mbalimbali za udaku, wachunguzi, watafiti wa hapa na pale wakaanza kuchimbua sehemu mbalimbali, na hapa ndipo walipofikia. Instagram kuna madalali mbalimbali. Basi kuna dalali mmoja anaitwa Dalali Kiongozi. Dalali Kiongozi aliposti picha ya nyumba hii Juni 11 mwaka huu 2018, na chini pale akaandika nyumba hii inapangishwa kwa bei fulani. Sasa siku ya jana dalali huyo huyo Dalali Kiongozi akashuka chini mpaka kwenye posti za Juni ambayo aliposti hiyo nyumba, akaandika, akaedit ile caption ambayo aliandika mara ya kwanza kwamba hiyo nyumba inapangishwa. Dalali Kiongozi akaedit caption na akaandika maneno yafuatayo, akasema house for sale, 5 bedroom, swimming pool, located at Mbezi Beach, inauzwa shilingi bilioni 2. Yaani Dalali Kiongozi kwa mara ya kwanza kabisa alisema nyumba hii inapangishwa, lakini sasa hivi amebadilisha na kusema kwamba nyumba hii inauzwa kwa shilingi bilioni 2. Basi watu wengi Instagram wakaanza kujiuliza kwa nini dalali aliedit ile caption kutoka kwamba nyumba hii inapangishwa kwenda kwenye nyumba hii inauzwa. Sasa Instagram wanasema kwamba hiyo ni njama ambayo Diamond Platnumz amecheza na dalali huyo ili Diamond Platnumz aonekane amenunua nyumba hiyo kwa shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Okay, na hii issue imeleta mjadala mkubwa sana kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Ikionekana Diamond Platnumz amecheza njama na dalali ili aonekane kwamba amenunua nyumba hiyo kwa shilingi bilioni 2. Na issue ambayo imeleta mjadala mkubwa ni kwa nini dalali aende kwenye posti za nyuma kabisa na kubadilisha caption kuandika kwamba nyumba hii inauzwa, lakini mara ya kwanza aliandika nyumba ile inapangishwa, na watu wengi Instagram wanasema kiukweli Diamond Platnumz hiyo nyumba hajanunua bali amepanga. Pia kuna watu wengi mbalimbali ambao wameongelea issue hiyo ya nyumba ya Diamond Platnumz, na mmoja wao ni Mange Kimambi. Mange Kimambi kwenye Instagram amesema maneno yafuatayo. Amesema si mmezoea kumtoa Nishai kuwa hajanunua nyumba kwa kwenda kwenye hizi peji za madalali. Mlimtoa Nishai ofisi na nyumba ya Hamisa. Sasa this time kawakomesha. Ametumia jina ile ile mliokuwa mnatumia kumtoa Nishai ili awaaminishe kuwa amenunua nyumba ya bilioni 2. Amecheza dili na dalali aandike bilioni 2. Anyways, mwanzo kabisa hiyo posti iliandikwa nyumba hiyo inapangwa kwa dola 1500. Dalali ameedit posti hiyo baada ya Diamond Platnumz kuikodi akaandika hayo mabilioni. Na hata hakulipa hiyo dola 1500 za Kimarekani, amelipa dola 1200 kwa mwezi. Yaani Diamond Platnumz analipia dola 1200 kwa mwezi, sawa sawa na milioni 3 za Kitanzania. Mange Kimambi anaendelea na kusema kwamba na rent inalipwa na Wasafi Media na mwenye Wasafi mnamjua, na kampuni inalipa sababu nyumba imechukuliwa kwa ajili ya biashara, kalipia miezi 6, dola 1200 kwa miezi 6. Hakuna nyumba iliyonunuliwa hapo, ila Dai naye si bora hata angemwambia dalali andike milioni 600 kidogo. It's believable kwamba bilioni 2 hivi Dai anajua hata bilioni 2 hivi Dai anajua hata bilioni 2 inafananaje? Angekuwa na bilioni 2 cash bank, sidhani kama kuna mwanamke angemwacha.
Kila mtu angevumilia. Hakuna mwanamke ambaye angeondoka hapo kwenye bilioni 2 zikiwa benki. Okay, anyway ni hivi, anajitayarisha na hiyo reality show ambayo inabidi aweke this image ya utajiri mkubwa. Bi Sandra amehamia Madale na mumewe Esma kapangiwa nyumba nzuri, amewekea mafenicha na etc. Yaani familia nzima wametengeneza maisha fulani ya juu ili show ipendeze. Na vipindi vishaanza kurekodiwa. Hata pati ya Irene iko kwenye show, ndio maana ikabidi wamfanyie pati kubwa, wampe na magari kiuongo na kweli. Mwenye hiyo nyumba nitawaletea, hajauza nyumba yake, amepangisha. Na nyumba ipo karibu na kwa Lukuvi. Apart from kumjua mwenye nyumba, nina inside source ya maana. Na alichofanya Diamond it's not a crime. Hata wanamuziki wa huku Marekani wanafanya hivi ili kukuza majina. Hii ndio wazungu wanaita fake it till you make it. Hayo ndio mambo ambayo Diamond Platnumz amefanya.